Tunao madiwani wa viti maalum. Madiwani wa viti maalum tumewapa nafasi ya kulea kata tatu tatu. Sasa kwenye kata yako ole wako. Tunawaomba mkafanye kazi sio tu kwenye kata za wanawake, hata za wanaume. Tunafanya kazi za chama, tunafanya kazi za CCM. Sio kwamba amegombea mwanamke unaenda kwenye jimbo la mwanamke au unaenda tu kwenye kijiji cha mwanamke. Kata tatu ambazo mmepewa ni kata za moto. Kama unajipenda, kama unajiamini, ushindi ni lazima kwenye maeneo ambayo mnalea kama wanawake wa kata. Kata tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasisitiza kwa sababu hawa madiwani wa viti maalum kwenye maeneo yao wanaona maendeleo ya Mama Samia, Mheshimiwa Samia. Miradi yote wao wanayo kwenye kata zao. Na ndio maana tunasema ushindi 100% tunao, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wao ndio wanapitisha hiyo miradi kwenye halmashauri zao. Leo itakuwaje mtaa wako, kata zako tunaanguka? Hatutakubali. Tuondoe makambi, tuondoe tofauti zetu, tushirikiane na madiwani wa kata. Tunao madiwani wengine tumepewa taarifa kwenye kampeni hizi, wao wanakwenda kivyao na diwani wa kata anaenda kivyake. Ndio maana tunawekewa mamluki. Mheshimiwa madiwani, tutawapima kwa kazi zenu, na pia tutataka taarifa ya ushiriki wa wewe kwenye maeneo yako na ni nini kimetokea na matatizo gani. Tutawaita tena kwenye tathmini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejipanga na asiyetekeleza, amesema katibu wangu wa chama, ni maagizo.
Nataka niwathibitishie kama mwenyekiti wa chama ambacho ndio mlezi vile vile wa jumuiya, kwenye vipindi vyetu hivi ambavyo tunavyo vya uongozi, wanawake hawataishia kuitwa kijeshi kubwa, watapewa nafasi na upendeleo katika maeneo. Tukiacha hiyo, haya mawazo yetu ya kufikia malengo ya asilimia 50 kwa 50 hayatatimia. Hakuna wanawake ambao wanaweza wao wenyewe pamoja na mambo mengine yote wakafika mahali kwenye malengo yao bila mahali wakati mwingine kushikwa mkono. Tumeanza kwenye serikali za mitaa, tumewashika mkono kina mama wengine waliokuwa wa pili katika baadhi ya maeneo. Tutaendelea hata katika chaguzi zijazo. Kwa wakina mama watakaokuwa wana uwezo, wanaonyesha uwezo, hawana jambo lolote ambalo linawafanya wasipate nafasi hizo, tutawasaidia.
Wanawake waliojitokeza kuchukua fomu na kurejesha mitaa 148, wanawake 355 walijitokeza. Vijiji 713, wanawake 556 walijitokeza kuchukua fomu. Vitongoji 3640, wanawake 2946 walijitokeza kuchukua fomu. Wajumbe wa mtaa wanawake 897 kati ya wanaume 804 walijitokeza kuchukua fomu. Wajumbe wa serikali za vijiji wanawake 6066 kati ya wanaume 10,002 walijitokeza kuchukua fomu. Jumla ya wanawake waliojitokeza kugombea ni 10,820.
Mimi nimeipa nafasi ya kikao changu kuwatia moyo wanawake wenzangu, kuwaambia kwamba tunaweza, tuna nguvu za kuongoza kama Rais Samia ameweza, Tulia ameweza, ameweza waziri wa ulinzi na mawaziri wengine wengi wanafanya vizuri. Tuna wakuu wa mikoa wanawake, tuna wakuu wa wilaya wanawake, tuna wakurugenzi na makamishna, tuna majaji wengi wanawake, wanaamua kesi kubwa kubwa na zinaenda vizuri. Waje tushindwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwamba wewe mwanamke mwingine kidogo hapo unakosea, hapo unakosea. Mimi niko tayari kukosolewa saa yote.